Kilofi, hata salamu.
Hakuna haja ya salamu katika hili.
Sikiza nikwambie, kama hamna haja ya salamu, unafanya nini mpaka sasa hivi nyumbani kwangu? Ondoka.
Jaba, mdogo wangu katoka huku akiwa analia. Tangu mara ya kwanza nilikukanya, kaa mbali na mdogo wangu.
Sikiza nikwambie tena, fadhali umemtaja huyo mtu, umwambie huyo mdogo wako sitaki mazoea ya ajabu. Mwambie mdogo wako sipendi mazoea ya ajabu, alafu sitaki mambo ya kuingizwa katika mkenge ambao sihitaji. Mwambie akome kunifuatilia.
Ah, sawa. Naenda kumuuliza. Na akiniambia kama kuna kitu umemfanya, utajuta.
We Hey, wewe katika vitu ambavyo sipendi kutishiwa amani, bwege wewe.
Utajuta.
Wewe unafikiri mimi natishia amani kizembezembe? Mjinga nini wewe? Yaani unatishia amani katika mji wangu? Wewe bwege ni mimi sitishiwi bwege wewe. Yaani wewe pumbavu kweli kweli wewe. Eti wewe tena una bahati. Mshenzi wewe.
Basi vizuri. Kama wewe uliweza kumwambia kuwa huyu binti ni mwanafunzi, alafu yeye akaendelea kuonesha unamume wake, basi adhabu niliyompa anajua na yeye na Mungu wake. Maana mdogo wako alikuja hapa akiwa analia. Nilipomuuliza dada yako akufukuza au?
Hapana mjomba.
Kumbe nini sasa? Shanga, niambie. Una mimba? Shanga, una mimba? Una mimba? Shanga. Yaani unawezaje kushika mimba Shanga kati ya mwanafunzi? Yaani hujui kabisa umuhimu wako kwenye familia hii? Eh? Wala huwezi kuonea huruma pesa ninazotumia mimi.
Nisamehe mjomba. Nisamehe mjomba, nisamehe.
Shanga.
Shanga, unashindwa kabisa kutekeleza wajibu kama mtoto. Unashika mimba, Shanga, unashika mimba.
Nisamehe mjomba.
Haya. Na huyo alokupa hiyo mimba anasemaje?
Mjomba. Amekataa kata kata. Amesema mimba sio yake. Kama ingekuwa yake basi ingekuwa kwenye tumbo lake.
Amesema hivyo?
Ndio mjomba.
Yaani mtu kafanya ujinga alafu baadaye anakataa, si ndio? Basi sawa. Sawa mjomba. Ila nakuhakikishia. Nakuhakikishia mjomba. Nitakuja kumfanya kitu atakuja kujuta katika maisha yake. Sikasema kwamba kama mimba ingekuwa kwake ingekuwa tumboni kwake. Sasa hiyo mimba itakwenda tumboni kwake. Tena ndani. Tena nani mjomba? Yaani mtu anafanya ujinga kabisa, anafanya ujinga kwa mtoto wa mtu, anamkatisha mashogo yake. Alafu anapokuhusu mimba anasema mimba sio yangu. Ingekuwa yangu ingekaa tumboni kwake. Kweli? Kweli jamani, kweli, eh? Kweli? Kumbe anijui. Atakuja hapa.
Hiyo ndo faida ya ujeuri.
Ndugu zangu, mimi nakufa, mimi nakufa mimi.
Kaka Jaba, usiseme hivyo.
Yaani kama kuna vitu vinataka kushuka shuka huku chini.
Basi. Kibesi, tunafanyaje sasa?
Nakufa mimi.
Kaka, Ufi, tuko hapa kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa tatizo lako.
Yaani fikiria unakufa mimi basi ndo naondoka hivyo.
Kaka Kibesi, hebu basi jaribu hata kufanya istighfar yoyote ile ili kama kakaangu apate naniliu.
Kibesi ananuka, basi sijui mpaka perfume gani. Inanuka.
Basi, basi, basi. Sasa tunafanyaje?
Inabidi twende huko huko kwa kina Shanga.
Sawa tu, kama kwa kina Shanga sawa, twendeni, haina shida.
Twende. Basi twende. Twende. Odi wenyewe.
Hapo.
Rupi. Rupi. Naona Shanga. Bila shaka huyu ndio kwa Jaba.
Mimi ndo Jaba.
Hebu niambieni, kipi kilichowaleta kwangu sasa hivi?
Babangu, samahani sana. Pia tunakuomba, ama kwa hakika tumeteseka, tumehangaika, tumefedheheka sisi, lakini kakangu ameweza kulitambua kosa lake, na kila sehemu ambapo tulipokuwa tumeweza kupita tumeambiwa kabisa kwamba suluhisho la hili sisi tuje kwako. Sisi ni viumbe dhalili kabisa, hatuna uwezo wa aina yoyote. Na kuomba msamehe kakaangu, Msamehe, anateseka kaka yangu usiku na mchana. Tunakuomba. Tunakuomba.
Hebu nyanyuka. Sikilizeni mimi. Huyu kila kitu anajua. Huyu ni mjanja sana. Huyu anaelewa kila kitu. Huyu anafahamu kwamba mji jinsi unavyokwenda. Huyu anazoea kuchezea chezea watu. Anajua huyu. Sasa wewe unavyofikiri mimi ninaweza nikafanya kitu gani?
Sawa. Lakini binadamu tumeambiwa kukosea baba yetu. Ni kwamba alikuwa anakifanya akijui, alikuwa hajui ndugu yangu, msamehe.
Anajua kila kitu. Sina nisamehe nini?
Samehe mzee wangu. Nimekosa.
Tiba ya tatizo lako unalo wewe mwenyewe.
Mimi sina, ndio maana nimekuja hapa.
Kumbuka, ulishawahi kumwambia mjomba wangu kwamba mimba sio yako. Kama mimba ingekuwa ya kwako, kwa nini iwe kwa huyu? Na ndio maana nasema tiba ya tatizo lako unalo wewe mwenyewe. Na tiba yake ni kukubali kwamba hiyo mimba iliyokuwa kwa mjukuu wangu, kwa mwanangu, ni ya kwako.
Kubali sasa.
Mimi ni mimba yake ya kwangu. Mimba ya kwangu. Kwangu nikubali.
Onyo. Kama umekiri mimba ya kwako, na pindi utapotokea msamaha, unatakiwa umuoe, kwa sababu tayari umeshaharibu malengo yake.
Sawa, niko tayari kumuoa. Niko tayari.
Subiri. Sogea hapa. Sogea hapa.
Imetoka. Kibisi. Imetoka, haipo. Mzee wangu. Imetoka. Haipo. Asante sana mzee wangu, asante sana. Nashukuru.
Huyu unamjua huyu?
Namjua.
Kama unamjua vizuri. Onyo. Endapo ukakaidi nilichokuambia, nakwambia hata muje unatambaa hapa, sitokusamehe tena.
Mimi niko tayari. Nitamuoa kabisa kabisa. Asante sana.